Oktoba tunatiki. Haya ni maneno ya vikundi vya watu wachache, vikundi vya watu wachache ambao wanategemea siasa za Chama cha Mapinduzi kuendesha maisha majumbani mwao. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Tofauti kati ya maslahi ya taifa na maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mtu ambaye anapigania maslahi ya taifa hili, mtu ambaye anaitafuta kesho ya taifa hili, hawezi akasema Oktoba tunatiki. Sasa ili kundi la Oktoba tunatiki ni kundi la wale watu ambao tunasema chawa. Oktoba tunatiki, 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 unatiki kwenye nini? Wanaosema no reform no election ndio wanaoitazama kesho, ndio wanaoitazama future ya taifa hili, kwa sababu wanaamini kupitia maboresho ya sheria za uchaguzi na mfumo wa uchaguzi tutakuwa na fursa sasa ya kupata viongozi watakaobeba maono ya taifa, watakaolijenga taifa, watakaohakikisha nchi hii inafikia malengo yake ya muda mrefu, malengo ya kupata uhuru. Sababu tulipopata uhuru tulikuwa tuna malengo kama taifa kwamba tuwe huru, tujitawale, tutoke hapa twende pale. Lakini sasa hivi haya mambo ya kihuni yanayotokea katikati yametukwamisha. Kwa hiyo Oktoba tunatiki ni maneno ya kikundi kidogo sana cha watu kinachotegemea kuendesha shughuli za maisha, kula, kulala kupitia 200 200 za Chama cha Mapinduzi. Lakini no reform no election ni statement ya watu smart in the way of thinking and the doing, watu ambao wana deal na future hili taifa, watu ambao wanafahamu majukumu au wajibu wa raia kuhakikisha nchi yake inakuwa salama, inakuwa na maendeleo na panakuwa ni mahali salama pa kuishi. Kwa hao Oktoba tunatiki is just a single drop of water in the ocean, and single drop of water in the ocean will never shake the ocean. Wasting of time.
Sawa, Felix, wewe ni Mtanzania na pasi na shaka nikuulize swali la kizalendo. Majuzi kati hapa tumeweza kuona Chama cha Mapinduzi CCM ambao ndio wapinzani wako wakubwa wameweza kuendesha kampeni ya kukichangia chama kuelekea kampeni za uchaguzi. Moja ya swala ambalo limeweza kuibua mijadala mizito kwa wananchi ni baada ya mdhamini wa klabu ya Young Africans kuweza kuonekana kuichangia chama kile, kuchangia fedha, lakini vile pamoja na wafanyabiashara kuweza kuchangia fedha, ikaweza kuibua taswira tofauti kwamba kuonyesha kwamba kinachofanyika ni drama na kinachofanyika itakuwa ni ngumu kwa serikali kwenda kuwakaba wale wafanyabiashara endapo kwenda kutoka ushuru na kulipa kodi. Hiki kitu ukiwa kama Mtanzania Felix, unakitazama vipi? Je, ni mtu hana ule uhalali wa kusema wewe akakichangia chama?
Okay, sasa hili swala la Mbeya Chama cha Mapinduzi kuchangia kampeni lina mambo, mimi nitazungumzia pande mbili. Kwanza tuanze na hii klabu ya Yanga kuchangia shilingi si milioni 100.
Lakini ni mdhamini ametoa fedha zake mfukoni, si club, ni GSM mwenyewe.
Okay, ni GSM ndio, wakati anawasilisha alisema kama ni GSM ndiye aliyetoa zile milioni 100, hoja ilitoka wapi ya kusema klabu ya Yanga imechangia shilingi milioni 100?
Kwa shida ni kauli
Kama ni yeye alitoa, hiyo hoja ilitoka kwa nani?
kwamba aliyewasilisha zile fedha.
Aliyewasilisha fedha. Akasema kwa niaba ya klabu ya Yanga sisi tunatoa shilingi milioni 100. Hili lilikuwa ni kosa la kiufundi na ni kosa ambalo litaikosti Yanga pakubwa, kwa sababu hizi klabu unayoiona sijui Yanga, Simba, hizi klabu kubwa hata hizi ndogo ndogo zinaendeshwa kwa kupitia michango ya ada za wanachama kutoka kwenye mashina huku chini. Sisi tuna vikundi vyetu, mashina yetu ya clubs, umeona, tunachanga 2000 2000, 10,000 10,000, ndo klabu inapata fedha. Sasa sisi tunaochanga tuna vyama tofauti au hatuna vyama? Klabu ya Yanga ina mashabiki wa Chadema, wa CCM, wa CUF, wa TLP na vyama vingine vya upinzani. Lakini klabu ya Yanga ina mashabiki ambao sio wafuasi wa vyama vya siasa, ambao kila mwezi, kila mwaka wanaendelea kutoa ada na viingilio kuhakikisha kwamba klabu inakuwa na mfuko na inaendesha shughuli zake vizuri.
Sasa ukisema kwamba kwa niaba ya klabu ya Yanga tumetoa milioni 100, tafsiri yake umekwenda kuchota kwenye ule mfuko ambao una fedha zilizochangwa na watu wenye itikadi tofauti, watu wasio na itikadi yoyote ya kisiasa, umeenda kuzitoa bila kuwepo kwa kikao, bila kuwepo kwa maazimio. Umetoka from nowhere unasema tunatoa. Hilo ni kosa ambalo alifanya yule bwana. Lakini kingine, kwa nini watu baada ya yule jamaa kusema nimetoa pesa wakaanza kushout, wakaanza kupiga kelele? Wanapiga kelele kwa sababu Chama cha Mapinduzi sio cha kukichangia fedha.
Ukiwa na maana gani Felix?
Na maana ifuatayo, ni nani aliyetoa hizo pikipiki nchi nzima za SSH? Sio Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi.
Waliotoa mabaskeli kwa mabalozi
Chama cha Mapinduzi.
wanashindwaje kuwa na fedha za kampeni?
Lakini kwani Felix ni kosa kwa chama kurudi kwa wananchi?
Kurudi kwa wananchi. Yaani Chama cha Mapinduzi kirudi kwa wananchi kuomba fedha.
Sio Chama cha Mapinduzi tu.
Yaani wewe una
Sio Chama cha Mapinduzi tu, kwa chama chochote kile.
sasa kuna kitu kimoja wanaita ku declare interest. Kuna conflict of interest. Chama kinachoongoza dola usio kukifananisha na chama kisichoongoza dola. Chama kinachoongoza dola kinakuwa kina corridors nyingi, kina engo nyingi za kupata fedha, na wakati mwingine kinaweza kikatumia nafasi yake ile ile ya kushika dola kikatumia mpaka fedha za serikali kuendesha shughuli zake, kwa sababu ndio kinachoongoza nini serikali. Lakini kitendo cha serikali, yani CCM kwenda kuomba michango kwa watu, inasikitisha na inatafakarisha. Alafu sasa kingine kitu ambacho kilinishangaza sana kingine, wakati wa utawala wa Magufuli, kwanza Magufuli alikataa kuchangiwa na wafanyabiashara na mtu yoyote kwa sababu moja: wafanyabiashara ni makapitalisti na msingi wa capitalism ni capital. Yaani mfanyabiashara ambaye ni bepari anamiliki viwanda mabilioni, hawezi kukupa hela bure. Anatoa hela pale penye return, anaipanda. Fedha za matajiri ni mbegu. Anakupa wewe bilioni 100, kuna kitu ana expect kutoka kwako. Anakupa wewe milioni 100, kuna kitu ana expect kutoka kwako. Sasa kesi inakuja, hicho kitu anacho expect ni kipi? Ndio huko baadaye mnaanza kusikia watu wanakwepa kodi, watu hawalipi kodi. Na kingine ni kama alichokisema Gwajima jana kwamba inafika sehemu mimi kama kamishna wa TRA namuona mfanyabiashara fulani ameichangia CCM bilioni 5, kesho napata ujasiri gani kufuata kudai kodi kwake? Maana nikimfuata akimpigia kule mkuu wake, mimi naweza nikakosa kazi. Kwa tuna diverge. Kwa kupitia hizi harambee zinazofanywa na wafanyabiashara zile Chama cha Mapinduzi, kuna hatari kubwa ya kuhatarisha maslahi ya nchi. Kwa sababu pale tulikuwa tunatengeneza sio fedha ya kampeni, tulikuwa tunatengeneza wakwepa kodi. Na ndio maana walikuwa wanajitutumua kwa sifa. Mimi natoa bilioni 1.7, mimi natoa bilioni 5, mimi natoa milioni 100 ngapi. Wanajua after that toka pale biashara zao zitakuwa salama na kila kitu kitakwenda sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hii kitu
Ndio. Kwa Felix, unataka kusema kwamba mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kwamba ni mibovu kiasi hicho, kana kwamba paka mtu akichangia fedha ashindwe kulipa kodi kwa sababu alitoa fedha kwa chama kinachotawala nchi.
ni hivi, kuna kitu kinaitwa party supremacy. Sawa? Mfumo wa chama dola. Yaani ni ngumu kutofautisha CCM na serikali. Ni tofauti na siasa za Afrika Kusini za ANC. Nakupa tu mfano wa chama cha ANC cha Afrika ya Kusini. Kiongozi wa chama, yani chama ni tofauti na serikali. Chama kinazaa serikali. Chama kinasimamia serikali. Na ndio maana ukiangalia kipindi cha kina Zuma, wakina Thabo Mbeki, walikuwa wanaondolewa madarakani kupitia chama. Chama kikikwambia wewe bwana, mwenendo wako haufai, kaa pembeni, unatoka. Wakina Zuma walitoka. Sasa tofauti na Tanzania, ndio maana nakwambia kitu party supremacy. Sawa, ni chama dola. Ni chama hicho hicho, ni serikali hiyo hiyo. Unapochangia kampeni, unayemchangia ni nani? Ni mgombea urais. The first target ni mgombea urais, ndio unamchangia.
Mgombea urais ni nani? Ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Haya, akienda kishinda akawa rais, wewe vipi, ulichangia bilioni, unaonaje mabega ya pandi juu? Unajiona na wewe ni sehemu ya serikali kwamba siwezi kukusa. Kwa ile mfumo wa chama dola ndio unakuleta walakini kwenye masuala haya ya uchangishaji. Lakini kingine, kitafakari ile picha iliyoonekana pale. Kuna bwana mmoja kipindi cha Magufuli alishawahi kuwa na kesi za uhujumu uchumi. Kipindi cha Magufuli alikuwa na kesi, nafikiri yule bwana wa IPTL Singa Singa mmoja na mandevu. Kipindi cha Magufuli alikamatwa na akawekwa ndani muda mrefu sana akiwa na kina Rugemalira. Alipewa kesi ya uhujumu uchumi, alikuwa anamiliki mitambo ya ufuaji wa umeme inaitwa IPTL Independence Power nini. Kakaa sana gerezani mpaka akaja kutoka kwenye plea bargaining nafikiri. Leo ni miongoni mwa wachangiaji wa kampeni. Umeelewa? Indicator nyekundu.
Kwa in short haipaswi.
Chama cha Mapinduzi kama chama cha siasa kilifeli kwenye organization ya kukusanya michango.
Au kwa au kwa kiufupi Unataka kusema kwamba haikupaswa iwe public kwa namna ile.
Public does sio problem. Shida nani anahudhuria kwenye hiyo harambee? Unaweza ukaitisha wanachama wa matawi na mashina wote wakaja na jerojero na bukubuku, wakaja ukumbini ukarusha live. Ile watu wana feel chama ni chao. Yaani mimi ninavyokupa 1000 nachangia kampeni, chama ni changu. Wana feel umiliki wao. Lakini unapowapa wafanyabiashara na matajiri ndio wanachangia, hicho chama ni cha matajiri na wafanyabiashara. So issue sio kuweka public. Public unaweza kaweka. Kwani ukija hapa Tabora ukaita matawi yote na mashina yote ya Tabora, mkakodi ukumbi, watu wachangie kama sadaka, jerojero, bukubuku, kuna shida gani? Ukimaliza lile zoezi, wanachama wanatoka, yes, chama chetu tumekichangia, kama sisi tunavyofanya tone tone. Unaelewa? Sasa wale matajiri walioletwa pale, tafsiri yake wao ndio wanaenda kumiliki chama after election, kama itafanyika uchaguzi, wao ndio watamiliki chama. So if you